Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amegusia kwamba uchaguzi wa Uturuki utafanyika Mei 14, akisalia na mpango wake wa zamani wa kutaka upigaji kura kufanyika siku hiyo, ikiwa ni wiki tatu baada ya kutokea tetemeko baya la ardhi lililoua watu zaidi ya 45,000 nchini Uturuki. Kumekuwa na ishara ya mkanganyiko kuhusu uwezekano wa kufanyika uchaguzi wa rais na wabunge muda mfupi baada ya kutokea tetemeko la ardhi mwezi uliopita, huku baadhi wakipendekeza kwamba uahirishwe mpaka mwakani ama Juni 18. Kabla ya janga hilo, umaarufu wa Erdogan ulihatarishwa na kuongezeka kwa gharama za maisha na kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya taifa hilo lira. Toka kipindi hicho amekuwa akikabiliwa na wimbi la ukosolewaji kuhusu serikali yake ilivyokabiliana na tetemeko baya katika historia ya sasa ya taifa hilo. Mgogoro wa Russia na Ukraine utagubika sehemu kubwa ya mijadala muhimu katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G20, lakini mwenyeji India inajiamini kwamba changamoto za kiuchumi zilizosababishwa na vita hivyo zitaangaziwa kwa usawa, amesema waziri wa mambo ya nje wa India leo hii. Mkutano utafanyika kwa kuhudhuriwa na wajumbe 40 ikijumuisha waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang. Baada ya chakula cha usiku baadaye leo, majadiliano yatafanyika kesho Alhamisi. Mkutano huo utafanyika siku kadhaa baada ya wakuu wa kifedha wa mataifa ya G20 kukutana Bengaluru na kugubikwa zaidi na vita vya Russia na Ukraine. Kukua kwa wasiwasi wa uhusiano wa Marekani na China pia kunatarajiwa kugusiwa, amesema Waziri Kwatra, na pia ujumbe wa wazi kuhusu ugaidi amesema utajadiliwa. Watu wa California walio mashakani kutokana na hali mbaya ya hewa Jumanne walitarajia dhoruba nyingine, wakati tahadhari iliyotolewa ilikumba mpaka safu ya Sierra Nevada, nusu ya kaskazini mwa jimbo hilo. Theluji zaidi inaelekea eneo la kusini la milima kama vile San Bernardino, na utabiri wa hali ya hewa umeonya watu kutosafiri pasipo na sababu za msingi. Katika eneo la mashariki mwa Sierra, ofisi ya mkuu wa usalama wa kaunti ya Mono ilitoa ujumbe wa Twitter kwa ujumla ukisema barabara zimefungwa. Katika upande wa magharibi, hali ya hewa ilitarajiwa kuwa mbaya mpaka Jumatano, huku tahadhari ya dhoruba ya majira ya baridi ikiongezeka kutoka mwambao wa jimbo la Oregon mpaka kusini mwa California, eneo la milima. Na shughuli za kiviwanda za China zimeongezeka kwa kasi kubwa kwa kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja katika mwezi wa Februari, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa leo hii. Taarifa za manunuzi ya kiviwanda ilionyesha mwezi Januari iliongezeka mpaka asilimia 52.6 kutoka 50.1 kwa mujibu wa taasisi ya taifa ya takwimu baada ya kuondoa marufuku za COVID-19 mwaka jana. Ripoti hiyo ilikuwa ya juu kwa pointi 50 ikiwa ni ongezeko tofauti na kusinyaa kwa shughuli zake. Taifa hilo la pili lenye uchumi mkubwa zaidi lilishuhudia miaka mibaya karibu na nusu ya karne mwaka 2022 kutokana na masharti makali ya COVID ya watu kutotoka majumbani na kusambaa kwa maambukizo.